Dirisha la usajili limeshakwisha kuweza kufunguliwa rasmi na vilabu vimepewa nafasi sasa ya kuweza kufanya ya kwao, kwa maana kufanya usajili kwa ajili ya maandalizi sasa ya msimu mpya wa 21-22. Klabu ya soka ya Yanga kupitia kaimu mtendaji mkuu wa kaimu katibu mkuu wa klabu hiyo, ni kaimu katibu mkuu wa klabu, namzungumzia Haji Mfikirwa, amezungumza kuhusiana na swala zima la usajili sasa, lakini pia amezungumza kuhusiana na mashindano ya CAF Champions League ambapo Yanga watashiriki kwa msimu mpya, kwa maana ya nafasi ambayo wameweza kuweza kumaliza kwenye ligi kwa msimu huu, na pia nafasi ambayo Simba walifanya vizuri, naweza kusema hivyo, pamoja na mashindano hayo yalikuwa magumu sana ya Champions League CAF kwa msimu uliopita, ila Simba alifanikiwa kuweza kutinga hatua ya robo finali. Kwa hiyo ikaongeza zile points kutoka tulipokuwepo mpaka tukasogea kidogo. Kwa hiyo msimu mpya timu zitaenda 4, CAF Champions League zitakwenda timu 2, alafu shirikisho zitakwenda timu 2 kama ilivyo kawaida. Kwa hiyo Haji Mfikirwa utamsikia hapa akizungumza kuhusiana na kikosi sasa, kwa sababu lazima usajili uweze kuweza kufanyika, angalau kuweza kuongeza nguvu kwenye baadhi ya maeneo. Karibu sana ulipo, mimi nitakufahamisha taarifa zote ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Ruksa kuweza kushare na rafiki yako au mtu mwingine yeyote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamu kila ambacho kinaendelea kwa sasa. Ni kuhusiana na dirisha la usajili ambalo limefunguliwa rasmi na taarifa niko nayo hapa. Nimeona taarifa hapa kutoka kwenye shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania TFF, wameitoa kuhusiana na kufunguliwa kwa dirisha la usajili. Taarifa kama ambavyo imeandikwa, wacha ni isome au wacha ni kufahamishe kile ambacho kimeelezwa. Dirisha la usajili wa uhamisho, dirisha la usajili na uhamisho wa kimataifa kwa klabu za ligi kuu ya Vodacom VPL, daraja la kwanza, daraja la pili na ligi ya wanawake Serengeti Lite, msimu wa 2021-2022 limefunguliwa leo Julai, limefunguliwa ilikuwa ni Julai 19, kwa maana siku ya Julai 19 ndo limefunguliwa na litafungwa Agasti 31 mwaka 2021. Klabu zinatakiwa kufanya usajili na kukamilisha uhamisho wa kimataifa katika kipindi hicho. Kama kuna changamoto yoyote inahitaji utatuzi, klabu iwasiliane na idara ya mashindano TFF mapema. Hakutakuwa na muda wa ziada baada ya kufungwa kwa dirisha la usajili. Imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, huyu ni ofisa habari wa mawasiliano TFF. Ndivyo ambavyo taarifa ilivyo. Kwa hiyo dirisha limefunguliwa rasmi la usajili kwa ajili ya vilabu kuweza kuona jinsi gani ambavyo mambo yatakwenda. Kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga, kaimu katibu mkuu Haji Mfikirwa ameweka wazi kuhusiana na usajili na amejaribu kuweza kueleza kuhusiana na namna ambavyo Yanga kitu walichokuwa wanakitaka kuweza kukifanya na mafanikio ambayo inaonekana wameyafikia, kwa sababu mpaka kuna kitu walikuwa wanakitaka waone kwamba kimefanikiwa, alafu usajili ndio uanze kufanyika au waendelee nao, maanake ni kwamba wamefanikiwa kile walichokuwa wana kihitaji. Haji Mfikirwa amezungumzia yote pamoja na masuala mazima ya usajili, bila kusahau kwenye mashindano ya kimataifa ambapo Yanga watashiriki.
Kwenye hatua ya mwisho kuelekea katika msimu. Kuna ambao wali criticize hiyo hatua, lakini sisi kama uongozi kwa tunajua tunafanya nini. Tulitaka mwalimu afike, aijue ligi ya Tanzania, awajue wachezaji wa Tanzania, aifanyie analysis timu yake ili tupate muda mrefu wa kuwa na kuitazama kwa timu na atupe maoni yake. Na timu yetu imequalify kwenda kucheza mashindano ya Afrika, kwa hiyo anaelewa kabisa mashindano yale yanahitaji nini na timu yake ina uwezo gani kwa sasa, ina mapungufu wapi kwa sasa. Kwa hiyo usajili wetu utakwenda kutibu yote hayo ili tunapokwenda katika msimu ujao mwalimu anajua hii timu kwa ligi ya Tanzania alivyoiona inampa uwezo wa kuweza kushinda. Kwa ligi ya Afrika, kwa uzoefu aliokuwa nao mashindano ya Afrika, inampa nafasi ya kupambana vizuri. Kwa Kwa hiyo naweza hicho ambacho naweza nikawahakikishia wananchi kwamba usajili huu utakwenda kutibu changamoto, na uzuri tunafanya usajili tukiwa na mwalimu ambaye ni mkuu wa benchi.
Kaimu katibu mkuu wa klabu ya soka ya Yanga Haji Mfikirwa, nafikiri ameclear mambo hapo, ameweka jambo wazi na kile ambacho klabu ya soka ya Yanga wanakifanya au kinaenda kuweza kufanyika, ikiwemo kwenye swala zima la usajili na dirisha kama ambavyo nimekufahamisha tayari limeshakwisha kuweza kufunguliwa. Kwa hiyo ni vilabu tu kuweza kutumia muda wa mwezi mmoja ambao wamepewa kuweza kuhakikisha kwamba wanatumia vizuri. Ni zaidi ya mwezi mmoja kwa sababu imefunguliwa tarehe 19 alafu litafungwa tarehe 31 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo mwezi wa 8 wote utamalizika na huu mwezi wa 7 tayari tupo katikati, maanake tunaelekea kuweza kumaliza mwezi. Kwa ni kama mwezi mmoja hivi tuseme na nusu kwa ajili ya kuweza kufanya usajili. Kwa hiyo imani yangu kwamba muda ni unatosha au muda utakuwepo wa kutosha kwa ajili ya vilabu kuweza kuangalia wapi wanaongeza, wapi nani anaondoka, vitu kama hivyo. Kwa hiyo muda umewekwa wazi wa dirisha la usajili itakapokuwa limeweza kuweza kufungwa. Yanga ni miongoni mwa klabu ambayo inatajwa kuhusishwa na wachezaji mbalimbali kuweza kuwasajili kwa ajili ya msimu mpya. Wachezaji mbalimbali wanatajwa wengi sana, na pia inaonekana tayari Engineer Hersi Said safari zimeshakwisha kuanza, sababu picha zipo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Engineer akionekana yuko nchini Morocco, kwa hiyo huenda kuna jambo huko Morocco, na nimepitia pitia huko, nimefuatilia fuatilia kuhusiana na safari za engineer au kuonekana nchini Morocco. Nitakuja nikufahamishe kwenye taarifa zetu zitakazofuata. Kwa hiyo kufunguliwa kwa dirisha la sajili kunatoa nafasi, kunatoa fursa kwa ajili ya vilabu kuweza kuongeza nguvu zaidi kwa ajili ya msimu mpya wa mashindano ya Ligi Kuu ya Tanzania bara 21 22. Lengo timu ziweze kuweza kufanya fresh au ziweze kuweza kufanya vizuri kwenye mashindano. Big up kwa ambao unatufuatilia kila siku kwenye taarifa zetu mbalimbali. Asante sana, na acha nitoe big up kwa baadhi ya watu wachache tu. Big up sana kwa Zaruna Mwanajimba kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV. Na pia nitoe big up nyingine kwenda kwa Julius Senzia. Big up sana kwako, asante kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Na pia big up kwa mwingine. Haya, ujumbe wake nimeuona hapa, asante. Tafanyia kazi kile ambacho umeweza kuweza kukiandika na kukumbusha, ili wa kwanza kila siku na kila wakati kufikiwa nazo taarifa hizi, basi jiunge kwa kusubscribe.